Yes of course bana, mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliandikwa neno subscribe. Hapo utakuwa upita na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel zetu pendwa kabisa Richsports. Vile vile tuko sambamba kabisa na Sana Sports. Ila kama ni mara kabisa Rich Sport na Sana Sports, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu kiganjani, kompyuta, laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele kwa chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tume subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa niambie unanisikiliza au kunitazama kutoka mkoa gani. Lakini pia kama upo nje Tanzania pia usihofu, niambie unanisikiliza au kunitazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yenu na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa nimerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kimetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Tumeshakwisha kutamatisha ndani ya Azam Sports Federation Cup by the way, na leo makubwa yamezidi sana kujidhihirisha. Wengi wameamini kwamba Yanga Sports Club ndio timu pekee ambayo yenye ubora wake. Kumbuka Yanga Sports Club imezaliwa mwaka 1936 na moja kati ya timu kongwe, lakini pia moja kati ya timu ambayo ni mabingwa watetezi katika msimu wa ligi kuu la NBC iliyopita, na sasa hivi ndani ya msimamo wa ligi bado wapo kileleni wakiwa na jumla ya alama 56, huku Simba Sports Club wakiwa na alama ya 50, lakini pia mbali na hapo Namungo na Azam FC wakiwa wamegongana wakiwa na alama 43. Tunaona kabisa wazi kwamba Yanga Sports Club imezidi sana kupata power kubwa ndani ya ligi kuu ya msimu huu, na wengi wametrust kile ambacho kime happen this time around. Sasa kabla sijakutajia na kutajia kikosi ambacho kimejaribu kupigana nacho dhidi ya Rhino Rangers katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, usiniache, hakikisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like na kucomment, hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku. Kikosi hichi nakutajia kaka kutulia bana. Bana, niko na Metacha, niko na Kibwana, niko na Bryson, niko na Mwamnyeto ambaye ni captain, niko na Baka, niko na Bangani, niko na Mabundo, niko na Mudathiri, niko na Musonda, niko na Aziki, niko na Faridi. Katika upande wa saba alikuwa ni Diarra, alikuwa Doumbia, alikuwa Job Lomalisa, lakini pia Mauya, Ngushi, Clement, Morocco na Mayere. Sasa hao ndio wamepambana kuhakikisha kwamba wanakiporomosha kikosi cha Rhino Rangers katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi imeanza saa 1 kamili by the way na kutamatishwa katika saa 3 by the way kuelekea saa 2, waliongezewa na dakika chache fulani. Sasa wengi wametamani kujua pengine labda msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, ana kipi ambacho cha kuzungumza kwa marefu na mapana juu ya suala hili ambalo limetrend sana katika mitandao ya kijamii. Sasa kabla sijakujuza, hakikisha kwamba unamshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, basi ikiwezekana mshtoto mchepuko mbele now screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kimetrend sana katika mitandao ya kijamii. Bana, msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria hapa si mwingine bali namzungumzia ndugu yetu namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Sasa huyu ndio baba mwenye watoto kibao, baadhi ya wanawake kibao. Sasa amefanya makubwa sana kupitia katika mtandao wa kijamii kusema kwamba hawa Rhino Rangers wamekula bangi, wamekula bangi. Swala hili ambalo limetrend sana katika mitandao ya kijamii mara baada ya kupigwa saba, ambapo goli la kwanza limefungwa na Amini Dickson Ambundo, la pili limefungwa na Musonda, la tatu limefungwa na Stefan Azikila, limefungwa na Faridi, la tano limefungwa na Musonda mwenyewe by the way, lakini pia la sita wamefunga, lakini pia mwisho mwisho la saba limefungwa na ndani ya klabu ya mabingwa wa kihistoria. Ndivyo ambavyo wana magoli saba ambayo yametrack over like never before katika mitandao ya kijamii, na leo basi kumechafuka sana kile ambacho wamefundishwa na walimu wao kama Amini Sidik Kaza, mbali na hapo kocha wewe namzungumzia kocha Nasib Nabi, basi wamekishika kwa ukubwa na kwa urefu ambao wenye itifaki kubwa sana, na kile ambacho wamekitrust kwa kweli basi kimekuwa baraka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ndivyo ambavyo ndani ya Azam ama kombe la shirikisho la Azam Sports I mean Federation Cup wamejaribu kukipasua kwelikweli katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa mtazamo wako ni upi kama shabiki yangu? Niachie tu katika upande wa comment, nami nitaweza kupitia maoni yenu na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Mimi naitwa Screen Protector, hii ni Rich Sport, vile vile tuko sambamba kabisa na Sun Sport. Subscribe kwa wingi, utakuwa mjanja kila siku.